Simame kwa ajili ya kupata ombi kwa ajili ya kipindi cha watoto. Baba wa mbinguni, uinuliwe na kutukuzwa sana kwa ajili ya muda kama huu tena. Asante maana umetuandaa sisi wazazi pamoja na watoto kwa ajili ya kusikiliza maneno yako. Mtumishi wako anaposimama kutupa neno zuri na fundisho zuri kwa watoto, tusaidie sisi watoto lakini na wazazi tuweze kushika na kuelekeza watoto wetu vizuri. Anza nasi kipindi hiki, maana tumeomba katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kuwakaribisha wote jioni ya leo kwa ajili ya kipindi kizuri cha watoto. Jana tulikuwa na somo linalosema kinga dhidi ya unyanyasaji wa watoto. Kinga dhidi ya unyanyasaji wa watoto. Lakini leo tutakuwa na muendelezo wa somo la unyanyasaji wa watoto. Na jana pia tuligusia unyanyasaji wa watoto kwa njia ya kimwili, kihisia na kingono. Tuliona jinsi matendo ambayo wanafanyiwa watoto kwa namna hiyo. Na leo tutakuwa na mwendelezo wa somo la jana ambalo tutaangalia jinsi ya dalili za kimwili za watoto ambao wamenyanyaswa kingono. Kwa hiyo tutaangalia dalili za kimwili na tutaangalia na dalili za kitabia. Na mwisho tutaangalia kwa upande wa kiroho kwamba Yesu anatuambia nini juu ya watoto hawa. Dalili za kimwili za watoto walionyanyaswa. Kwanza ni magonjwa yanayoambukiza kwa njia ya kingono. Hawa watoto wana uwezekano mkubwa sana wa kupata magonjwa ya maambukizo, kwa sababu kumbuka kwamba wanaingiliwa pasipo ridhaa na bado ni watoto. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata magonjwa yale, na magonjwa nafikiri tunafahamu yapo ya aina nyingi. Kwa hiyo unyanyasaji huu unawazuru na kuwaumiza watoto sana, na ndio maana tunasisitizwa sana kama wazazi tuwe makini sana kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia dalili nyingine, wanakuwa na kiwewe maeneo ya sehemu za siri au damu isiyo na maelezo kwenye shuka, chupi au nguo. Kwa hiyo kama mzazi unatakiwa uwe makini sana kwa ajili ya mtoto wako. Usikubali tu mtoto ameamka asubuhi, ameondoka, ameenda shule bila kuhakikisha kwamba umekagua mahali alipolala. Unaweza ukagundua vitu vya namna hiyo kwa mtoto. Dalili za kitabia. Hebu tuone kwamba dalili za kitabia za watoto ambao wamefanyiwa unyanyasaji huo zinakuwaje. Ni kuzungumzia sana au kuwa na ufahamu kuhusu mada za ngono. Kwa hiyo watoto hawa wanakuwa na mabadiliko, bado ni wadogo lakini wanazungumzia vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wewe mlezi au mzazi unapoona hivyo, chukua hatua. Tafakari kwa nini mtoto anagusia, wanaongea kitu cha namna hii. Lakini pia wanakuwa wasiri. Anakuwa msiri sana, yani hapendi hata mambo yake yaweze kufahamika na mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo wewe kama mzazi unatakiwa uweze kuchunguza vitu vya namna hiyo. Tabia za kurudi nyuma au kurudia tabia walizokuwa au kurudia tabia alizokuwa nazo mwanzoni, kama vile kunyonya kidole au kukojoa kitandani. Kwa hiyo kuna kuwa na tabia ambazo zinajitokeza za namna hiyo. Unaona mtoto tayari amepitisha rika lile la kukojoa kitandani, lakini unashangaa leo amekojoa kitandani. Kwa hiyo mzazi kuwa makini kuangalia tabia za namna hiyo zinapojitokeza kwa mtoto, sio nzuri. Kwa hiyo ni vizuri sana kufuatilia vitu kama hivyo. Na pia tabia ya kutii kupita kiasi. Hawa watoto wanakuwa watiifu mno.
Kwa sababu kwanza wanajitahidi kwamba usije ukafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye mwili wake. Kwa hiyo anajitahidi kila unachomwambia anakuwa mtiifu ili kuficha kile ambacho inawezekana hatamani hata wewe uweze kukifahamu. Lakini pia mwenendo wa kingono ambao sio sawa kwa umri wa mtoto kuwa nao. Wanakuwa na mienendo mingine ambayo inakuwa ni tofauti na awali. Kutumia muda mwingi isivyo kawaida kuwa peke yao. Mtoto anakuwa na hali ya kujitenga, anakaa pembeni peke yake mpaka umuite, mbona uko peke yako, rudi njoo huku, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mzazi usichukulie kwamba ni jambo la kawaida, fanya uchunguzi kwa mtoto huyo. Kujaribu kukwepa kuvua nguo ili kubadili au kuoga. Yaani hapendi kabisa avue nguo na mwili wake uonekane na mtu mwingine, hata mzazi hapendi. Kwa sababu anagundua kwamba inawezekana kuna kitu ambacho kinaweza kikagundulika katika mwili wangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuta vinakuwa ni changamoto kwa mtoto, anaishi katika wasiwasi, anaishi katika kipindi ambacho kinakuwa kigumu, lakini sasa afanyeje? Imetokea kuwa hivyo. Kwa hiyo wazazi tunapoona vitu kama hivyo tuchukue hatua. Na kama jana nilivyoeleza, usikubali mtoto akawa yuko maeneo ambayo wewe hupo. Kama amerudi shule, hakikisha mtoto unakuwa naye karibu ili kujaribu kulinda na kuangalia taratibu kwamba mienendo inaendaje. Na hata mtoto akirudi nyumbani, fanya uchunguzi, kaa na mtoto chini, mchunguze, fanya urafiki na mtoto. Ataweza kukwambia mambo ambayo inawezekana yakawa magumu. Lakini walio wengi watoto wanakuwa ni wasiri mno, hawaongei. Kwa hiyo wewe mzazi unatakiwa uwe na upendo mwingi sana wa ziada kwa mtoto, ili mtoto akuweze kukueleza. Acha ukali. Na hata utakapogundua kwamba huyu mtoto amefanyiwa kitendo ambacho ni cha kikatili, tunaambiwa ya kwamba mpende mtoto, kuwa karibu naye, msaidie, kwa sababu tayari ni tatizo ambalo limeshamfika. Alafu kumbuka, ni tatizo ambalo hajalipenda, ni tatizo ambalo amefanyiwa la kikatili. Kwa hiyo wewe mzazi au mlezi usije ukachukua hatua ya kuanza kumhukumu na kumkemea mtoto na kumpa maneno makali, utampoteza kabisa. Msaidie ili na wewe uone, utafute njia mbadala wa kuweza kumsaidia mtoto ili kumrudisha katika hali yake. Vinginevyo tutakavyoridhika kama wazazi, tusifuatilie, mwisho wa siku watoto wataharibikiwa kabisa. Kumbuka nazungumzia jinsia ya watoto, jinsia mbili, ya mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Vitendo hivi vinafanyika ndani ya jinsia zote mbili, haijalishi. Ili ugundue na kuona kwamba shetani ameenda mbali sana, ameamua kuingilia mpaka watoto wetu wadogo wa kiume wanafanyiwa vitendo hivyo vya ukatili. Kwa hiyo mzazi usione kwamba uko sawa sawa, kaa, fanya kazi. Kuzaa sio kazi, kazi ni kulea. Lea, fanya vizuri, hakikisha unamlinda mtoto wako. Usiruhusu kabisa mtoto akawa na mawasiliano mengine mengine ambayo huelewi. Fanya uchunguzi kwa haya ambayo nimeongelea, yafuatilie ili uweze kumlinda mtoto katika kizazi hiki kigumu. Lakini tukienda katika masuala ya kiroho, anatuambia kwamba kutokana na kwamba sehemu kubwa ya unyanyasaji wa kingono hutendewa hawa watoto wanatendewa na watu wazima wanaoaminika. Hii inaweza kuathiri mtazamo wa mtoto kwa Baba wa mbinguni anayejali. Kwa hiyo hiki mtoto anachukulia kwamba hivi, kwa nini nifanyiwe vitendo kama hivi na wakati Mungu wa mbinguni yupo? Lakini hapa Yesu wetu anatuambia ya kwamba kwa kuongezea, watoto wanaweza kujiuliza na kuwa na watoto wanaweza kujiuliza maswali mengi kwa namna ambayo haipendezi. Ila anaweza kuruhusu kwamba unyanyasaji kutokea au ni kwa nini ulitokea hivyo. Huku muokoa mtoto kwa mengine, lakini hapo jaribu kufuatilia.
Kutoka kwenye nyumba ya unyanyasaji kutoka kwenye nyumba ambayo ni ya unyanyasaji. Yaani hapa anajaribu kuongelea kwamba mtoto anaweza akawa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba kwa nini Yesu wangu hakuona haya ninayopitia na kufanya kile ilivyo na kunitoa katika nyumba hii ya unyanyasaji. Lakini majibu ni kwamba Yesu anasema anafahamu jinsi mtoto anavyoweza kuwa na matokeo ya kuhafifisha. Aliposema na yeyote atakaye mkosea mtoto mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Hii tunalipata kule katika Marko 9 na fungu la 42. Kwa hiyo Yesu sio kwamba haoni, anaona yote ambayo watoto wanafanyiwa, lakini naye ameeleza kwamba mtu yeyote anayefanyia watoto vitendo hivi hakika hukumu yake ipo na imeandaliwa. Mungu aweze kutusaidia jioni hii ya leo tunapoendelea kutafakari maandiko haya ambayo nimeeleza, lakini pia tuweze kujihusisha sana juu ya kuangalia malezi ya watoto wetu ili waweze kujisalimisha katika kipindi hiki. Mungu atubariki, tusimame tuombe.